Kwingineko, huzuni imetanda katika kijiji cha Kavaida, kaunti ya Nandi baada ya binti mmoja kuuawa nyumbani kwao kwa njia ya kutisha. Winnie Akusuha aliuawa kwa kudungwa na kukatwa kwa kisu na mwanamume aliyetajwa kuwa mpenziwe na ambaye alikuwa ametengana naye, na kwamba pia mume huyo alijitoa uhai kwa kunywa sumu na kujidunga kisu. Haya yanajiri huku mwili wa mwanamke aliyetoweka Nyeri ukipatikana kisimani. Kamau Mwangi anaarifu.
Katika tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi kijijini Kavaita, kaunti ya Nandi, jamaa huyo ambaye ametambulika kama Hanid Juma alimfuata Winnie Akusuha ambaye alikuwa ni mke wake nyumbani kwao wiki moja baada ya kuachana na kutekeleza mauti hayo. Ambacho kimewagutusha wengi hapa ni jinsi alivyokuwa amepanga kwa umakini atakavyomua mpenziwe, mpangilio huo ukianza na mavazi atakayohitaji, kisu, sumu pakiti 5 na tochi. Katika mpangilio huo pia alieleza atakavyosafiri kutoka Nairobi kuelekea kijijini humo na kutekeleza mauti saa 1 kamili jioni na kisha kunywa sumu na kujitoa uhai kwa kujipasua koo. Ni mpangilio aliofuata kikamilifu.
Nilisikia nduru kwa jikoni, nduru nyingi, mtoto wangu akilia akisema mimi nimekufa, na nikastuka, kwani nini mbaya?
Tukumuona, tulistukia tu sasa ako jikoni anapiga tu msichana, anamdunga visu.
Mauti hayo yamejiri huku mwili unaokisiwa kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 26 na mama wa watoto 4 umetolewa kutoka kwenye kisima kijijini Kianjwe huko Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Inasemekana Jane Wanjiru alitoweka usiku wa mkesha wa mwaka mpya, usiku huo akionekana na mumewe Patrick Waweru ambaye baadaye alitiwa mbaroni akihusishwa na kutoweka kwa Wanjiru, ila akaachiliwa kwa ushahidi kukosa.
Hata kuna wakati alikuwa mshapa hata na akafugiwa huyu suspect na akafugiwa, akapewa probation akatoka. Au alikuwa anapigana, anatoroka, anakuja na hivyo.
Ndio tumetoa na tukaona ilikuwa imewekwa kwa gunia na ni mwili ya mtu, kwa sababu hiyo mwili imeharibika sana, hatuwezi kusema ni ya nani mpaka tufanye DNA.
Miili ya wenda zao Hanid na Winnie imehifadhiwa katika makafani ya jumuiya, huku mwili uliotolewa kisimani ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mukurweini ikisubiria upasuaji. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.